Under the anointing of the Holy Spirit,
Na yatoke chini ya upako wa Roho Mtakatifu,
with expectations, Lord, to bringing people that doesn't know you to you,
kwa matazamio Bwana kuwaleta watu ambao hakujui wewe kwako,
and those that are there, may they have more faith to serve Thee.
na wale walioko na wawe na imani zaidi kukutumikia wewe.
Grant it, Lord, and help my voice.
Tujalie Bwana na isaidie sauti yangu,
And having a bad cold and being tired from a 4-hour message this morning,
kwa kuwa nina mafua mabaya na nimechoka kwa kutoa ujumbe wa masaa 4 asubuhi hii.
I pray that you'll help me.
Naomba kwamba wewe utanisaidia.
Help all of us in the conditions now for the coming service and the communion.
Tusaidie sisi sote na ututayarishe sasa kwa ajili ya ibada ijayo na ushirika.
Bless this church and its pastor, our brother Neville,
Bariki kanisa hili na mchungaji wake ndugu yetu Neville,
its trustees and its deacons, and may they serve more gallant this year than any time before.
wadhamini wake na mashemasi wake, na watumike kwa ushujaa zaidi mwaka huu kuliko wakati wowote uliopita.
Thank you for their service and their gallantry,
Asante kwa kazi yao na ushujaa wao,
how they stood by me when I needed someone to stand by me.
jinsi walivyoniunga mkono nilipohitaji mtu wa kuniunga mkono.
Brother Neville and Brother Roy Roberson and all the precious brethren who stood by us in the times of trouble,
Ndugu Neville na ndugu Roy Robertson na ndugu wote wa thamani walioshikamana nasi katika nyakati za shida,
and under the leadership of the Holy Spirit made decisions in the best that they knowed how.
na chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu walikata kauli vizuri sana jinsi walivyojua,
And the decisions that they have made has been proven to be in your will, for you have blessed their decisions.
na kauli walizokata zimehakikishwa kuwa katika mapenzi yako, kwani wewe umebariki kauli zao.
God continue to be with them.
Mungu endelea kuwa pamoja nao.
Help us all together now. We ask in Jesus' name, amen.
Tusaidie sisi sote pamoja sasa. Tuomba katika jina la Yesu, amina.
Now, to you who take texts and trusting that you'll be praying for me,
Sasa kwenu ninyi mnaoandika vifungu, na nikiamini kwamba mtakuwa mnaniombea,
and for a few moments I'd like to call your attention to a portion of Scripture found in the book of Judges,
na kwa muda mfupi ningependa kuwaelekeza kwenye kisehemu cha andiko kipatikanacho katika kitabu cha Waamuzi
at the 6th chapter, beginning at the 7th verse.
kwenye sura ya 6 kuanzia aya ya 7.
I would that you would listen quietly and listen to the Word.
Naomba kwamba mungekisikiliza kwa utulivu na msikilize neno.
Can you hear me in the back all right? Raise up your hands if you can. Fine.
Mwaweza kunisikia huko nyuma sawa? Inueni mikono yenu kama mnaweza, sawa.
And if they watch, every who engineers this microphone will watch that it carries on.
Na kama wakiangalia, yeyote ambaye anasimamia mikrofoni hii ataangalia kwamba inaendelea.
Is the tapes coming in?
Kanda zinaingia.
Judges, the 6th chapter, the 7th verse.
Waamuzi sura ya 6 aya ya 7.
Now listen close, because I'm going to refer to this in a few moments.
Sasa sikiliza kwa makini, sababu nitarejea kwenye hili katika muda mfupi.
And it came to pass, when the children of Israel cried unto the Lord because of the Midianites,
Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa ajili ya Midiani,
that the Lord sent a prophet unto the children of Israel, which said unto them,
Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia,
Thus saith the Lord God of Israel, I brought you up out of Egypt, brought you forth out of the house of bondage.
Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa,
I delivered you out of the hands of the Egyptians and out of the hands of all that oppressed you.
Na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea.
Drave them out from before you and gave you their land.
Nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao.
And I said unto you, I am the Lord your God.
Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Fear not the gods of the Amorites, in whose land you dwell.
Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo ninyi mwaketi katika nchi yao.
But you have not obeyed my voice.
Lakini hamukuitii sauti yangu.
And there came an angel of the Lord, and sat under an oak, which is in Ophrah, pertaineth unto Joash the Abiezrite.
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali ya Yoash Mwabiezeri.
And his son Gideon thrashed wheat by the winepress to hide it from the Midianites.
Na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Midiani.
And the angel of the Lord appeared unto him and said unto him,
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia,
The Lord is with thee, thou mighty man of valor.
Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa.
And Gideon said unto him, O my Lord, if the Lord be with us, why then is all this befallen us?
Gideoni akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
And where be all his miracles, which our fathers told us of, saying, Did not the Lord bring us out of Egypt?
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
But now the Lord has forsaken us and delivered us into the hands of the Midianites.
Ila sasa Bwana ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani.
And the Lord looked upon him and said, Go in this thy might, and thou shalt save Israel from the hands of the Midianites.
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uweza wako huu, ukawaokoe Israeli na mikono ya Midiani.
Have not I sent thee?
Je, si mimi naye kutuma?
If it be so pleasing to God, I wish to take a text there upon
Iwapo inampendeza Mungu, nataka nichukue somo hapo juu ya
I believe about the 14th verse, where it said, If God be with us, then where is all the miracles?
naamini ile kwenye aya ya 14 hivi ambayo ilisema, ikiwa Mungu yu pamoja nasi, yako wapi matendo yake ya ajabu?
Now, we are all acquainted with the judges of Israel.
Sasa sisi sote tuna wafahamu waamuzi wa Israeli
And how that they had done the Israelites, the Philistines, the Midianites, the Amorites,
na jinsi ambavyo wamewatenda Waisraeli, Wafilisti, Wamidiani, Waamori,
and all the different ones had come in like locusts and just eat up what they had and take it out and go on.
na wengineo wameingia kama nzige, nao wakala tu walichokuwa nacho na kukipora na kuendelea.
But did you notice they could not do that until Israel first fell away from God?
Lakini umewahi kuangalia, hawakuweza kufanya hilo mpaka kwanza Israeli walipomwacha Mungu.
The devil can't set a foot on you to hurt you until first you get away from God.
Ibilisi hawezi kuweka unyayo juu yako kukudhuru mpaka kwanza uondoke mbele za Mungu.
You must first remember that.
Yakubidi kwanza ukumbuke hilo.
Check when anything happens. See if you're in the faith or not.
Chunguza wakati kitu chochote kinapotukia, angalia kama uko katika ile imani au la.
See that if you're right up to place with God, then remember the devil can do you no harm. You're in Christ.
Angalia kama uko sawa kabisa na Mungu, basi kumbuka Ibilisi hawezi kukudhuru. Umo katika Kristo.
And this place here, we had just left a few years before this had been the prophetess Deborah and Barak.
Na mahali papa hapa tuliacha punde ile miaka michache kabla ya hili palikuwa na nabii mke Dibora na Baraki.
And how that she had prophesied and told them what to do, and it was just exactly right.
Na jinsi ambavyo alitabiri na kuambia la kufanya, na ilikuwa sawa kabisa.
Barak, the great warrior, and how that they made a song of the triumph over the enemy.
Baraki yule shujaa mkuu wa vita, na jinsi ambavyo aliutunga wimbo wa ushindi juu ya adui.
But as soon as they got out of the twist, right straight back into the rut they went again.
Lakini mara tu walipotoka kwenye vurugu ile, moja kwa moja wakarudia hali yao ya kwanza.
If that isn't the picture of the church today.
Kama hiyo sio picha ya kanisa leo.
Just as soon as it gets out of one twist, right into another and it goes.
Mara tu linapoondoka katika vurugu moja, huingia moja kwa moja katika nyingine.
But time had come for action.
Lakini muda wa matendo uliwadia.
And that's the same now. The time has come for action.
Na ndivyo ilivyo sasa. Wakati wa matendo umewadia.
The time had come when playing church had come to a halt with God.
Muda ulikuwa umefika ambapo kuigiza kanisa kumefikia kikomo kwa Mungu.
There's no more playing church. We must get down to business.
Hakuna tena kuigiza kanisa, yatupasa tuingie kwenye jambo lenyewe hasa.
And I trust that that same God will place us upon the heart of the people tonight.
Nami naamini kwamba Mungu yule yule ataliweka hili katika mioyo ya watu usiku huu,
That it's time for a halt of playing church, playing religious, playing righteous. And now it's time for action.
kwamba wakati umewadia kuacha kuigiza kanisa, kujifanya wa kidini, kuigiza haki, na sasa ni wakati wa matendo.
As I was speaking this morning upon the subject of what the new birth was and how we come to it, surely that still sinks in your heart.
Kama nilivyokuwa ninazungumza asubuhi hii juu ya uzao mpya ni nini na jinsi tulivyoendea, hakika hilo bado huzama katika moyo wako.
Now the time has come to act upon what you know to be the truth.
Sasa muda umewadia wa kutenda ambalo unajua kuwa ni kweli.
You cannot act with faith until first you know what you're doing.
Huwezi kuenenda kwa imani mpaka kwanza ujue ambalo unafanya.
You've got to first know what you are doing before you can have faith to do it.
Yakubidi kwanza ujue ambalo unafanya kabla hujapata imani ya kulifanya.
Someone said to me one time, a noted doctor was talking about a miracle that had happened among a sick person.
Mtu mmoja aliniambia wakati mmoja, daktari mashuhuri alikuwa akizungumzia kuhusu muujiza ambao ulitokea miongoni mwa mgonjwa.
And he said to me, "Preacher, don't you believe if you told them people to go out and touch a tree or a post, the same thing would take place?"
Naye aliniambia, mhubiri, je, huamini kama ungewaambia watu kwenda na kuguza mti au nguzo, jambo lile lile lingetokea?
I said, "No, sir."
Nilisema, la bwana.
I said, because You cannot have faith in touching a tree or a post.
Nikasema, kwa sababu huwezi kuwa na imani katika kuguza mti au guzo.
Faith is not that loose. It's got to be based upon some noted fact.
Imani si legevu hivyo, yapaswa iwekewe msingi juu ya ukweli fulani unaojulikana.
You've got to know something about what you are having faith in before you can have faith in it.
Yakubidi ujue neno juu ya jambo ambalo unaamini kabla ya kuwa na imani katika jambo hilo.
So we first must know how and what.
Kwa hiyo kwanza lazima tujue jinsi gani na nini.
What God's desire is, what God's plan is, and how to approach God by that plan.
Mapenzi ya Mungu ni nini, mpango wa Mungu ni nini, na jinsi ya kumkaribia Mungu kwa mpango huo.
And then we can walk up boldly to the throne of grace and plead what the plan is promised us.
Ndipo basi twaweza kwenda kwa ujasiri kwenye kiti cha enzi cha neema na kuomba mpango ambao tumeahidiwa.
Now, they had been playing church.
Walikuwa wakiigiza kanisa.
Just as soon as they got out of one twist, God delivered them.
Mara tu walipotoka kwenye vurugu moja, Mungu akawakomboa.
Then instead of really going on and serving God, seeing His mighty hand,
Kisha badala ya hasa kuendelea na kumtumikia Mungu wakiona mkono wake wenye nguvu,
they twisted right back out into the things of the world again.
walivurugika wakarudi moja kwa moja kwenye mambo ya ulimwengu tena.
And so the time had come when God called a halt. And it must be that way.
Na kwa hiyo wakati ulikuwa umewadia, wakati Mungu alipoagiza ukomo, na lazima iwe jinsi hiyo.
And I think it's time to call a halt now.
Nafikiri ni wakati wa kukomesha sasa.
We have twisted the Word of God to fit every organization there is in the world.
Tumelivuruga neno la Mungu kufaa kila taratibu zilizopo ulimwenguni.
Every plan that every man has schemed to do.
Amejipangia kutenda.
We twisted the Word to make it this way, and twisted the Word to make it that way, and twisted it some other way to make it to fit a plan.
Tumelivuruga neno kulifanya namna hii, na kulivuruga neno kulifanya namna ile, na kulivurugisha namna nyingine, kulifanya likubaliane na mpango fulani.
But the time has come to halt. Stop your playing, church.
Lakini wakati umewadia kukoma, kuacha kuingiza kanisa kwenu.
The time has come when people says, if you can just get enough spirit to dance in the Spirit.
Wakati umewadia wakati watu wasemapo, kama waweza tu kupata roho wa kutosha kucheza katika roho,
If you can get enough to see lights before your eyes or a sensation to run down your back,
kama unaweza kupata wa kutosha kuona nuru mbele ya macho yako au msisimuko ushuke mbio mgongoni mwako,
or some quiver, some shake, some emotion, you got it.
au mtikiso fulani, mtetemeko fulani, mshtuko fulani, umempata,
You've got something. But I wouldn't say just what you had till I seen what kind of fruit it growed.
umepata kitu fulani. Lakini nisingesema ulikuwa na nini hata nitakapoona kumeota tunda la aina gani.
As we went through it this morning, you can't expect a baby to be born to man. It's got to grow to it.
Kama tulivyolipitia asubuhi hii, huwezi kumtegemea mtoto mchanga azaliwe mtu mzima. Yapaswa akue kufikia hapo.
And we grow in Christ to the full stature.
Nasi hukua katika Kristo kufikia kimo cha ukamilifu.
Something not somebody get converted tonight and tomorrow go to preach the gospel.
Kitu fulani, si mtu aongoke usiku wa leo na kesho aende akahubiri Injili.
We grow up into manhood, into the stature of Christ.
Twakuwa kufikia utu uzima, kufikia kimo cha Kristo.
Now, we find that when God's people gets in trouble, God always sends them a prophet with the true word to bring them out.
Sasa tunaona kwamba watu wa Mungu wanapoingia katika shida, Mungu wapelekea siku zote nabii mwenye neno la kweli kuwatoa.
It's never a time that God's people ever gets in trouble unless God sends them His Word.
Hakuna wakati ambao watu wa Mungu wanapata kuingia katika shida bila Mungu kuwapelekea neno lake.
And His Word, as we had this morning, come to the prophets.
Na neno lake kama tulivyosikia asubuhi hii ilikuja kwa nabii.
And how you test it is to find out whether it is according to the Word.
Na jinsi unavyolijaribu ni kuchunguza kama linapatana na neno.
If it's according to the Word, then God's Word becomes alive.
Kama linapatana na neno, basi neno la Mungu linakuwa hai.
Now, many might say, this is the prophet of our church. This is the prophet of our church.
Sasa wengi wanaweza kusema, huyu ni nabii wa kanisa letu, huyu ni nabii wa kanisa letu.
And two of them contrary one to the other, something's got to be wrong.
Na hao wawili wanapingana mmoja kwa mwingine, hapana budi kitu fulani kina kasoro.
We all must speak the same thing. Then we must speak not contrary, but exactly with this Word.
Lazima zote tunene kitu kile kile, basi yabidi tunene si kinyume, lakini sawa kabisa na neno hili.
That's how a true prophet is tested, whether he's got the Word.
Hivyo ndivyo anavyojaribiwa nabii wa kweli kama ana neno.
The Bible said if their testimony is not according to the law and prophets, there's no light in them. Right.
Biblia lilisema kama ushuhuda wao haupatani na Torati na manabii, hamna nuru ndani yao. Hilo ni kweli.
It's got to be according to the Word.
Yapaswa iwe kulingana na neno.
And God always, in every case, sends the people a true servant,
Naye Mungu siku zote katika kila tukio huwapelekea watu mtumishi wa kweli,
a true prophet that'll bring the true Word of God.
nabii wa kweli ambaye ataleta neno la kweli la Mungu.
And the Word of God is what delivers the people. Always.
Neno la Mungu ndilo linawakomboa watu siku zote.
Now, if we'd go back and read the 7th to the 10th verse,
Sasa kama tungerudi nyuma na tusome aya ya 7 hadi ya 10,
we find out in there, in this 7th to the 10th verse, that Israel had turned away from God and had gone back into the world again.
twapata mle ndani katika hii aya ya 7 hadi ya 10 ya kwamba Israeli walikuwa wamemwacha Mungu na wamerudi katika ulimwengu tena.
And there came out of nowhere, don't even give his name.
Na hapo akaja kutoka pasipojulikana, hata jina lake halitajwi.
I don't guess the prophet was interested in his name.
Sidhani huyu nabii alikuwa anajali jina lake.
He was interested in one thing. God had anointed him.
Alikuwa anajali jambo moja. Mungu alikuwa amempaka mafuta.
He didn't make any difference whether he was classed of one of their denominations or something else.
Hakujali kama aliwekwa katika kundi moja la madhehebu yao au kitu kingine,
Whether he was a bishop or an archbishop.
kama alikuwa askofu au askofu mkuu.
The only thing that he was interested in was that message on his heart.
Kitu pekee ambacho alijali ilikuwa ni huo ujumbe uliokuwa moyoni mwake.
And he called the people back to repentance
Naye aliwaita watu warudi wakatubu
and an understanding that their God was a God of might and a God of deliverance.
na kuelewa kwamba Mungu wao alikuwa Mungu mwenye nguvu na Mungu wa ukombozi,
God of miracles that snatched them out of the hands of the Egyptians,
Mungu wa miujiza ambaye aliwatoa katika mikono ya Misri,
opened up the Red Sea and fed them in the wilderness.
akaifungua bahari ya Shamu na kuwalisha jangwani,
And a God of might who could take the land from someone else and give it to them. Amen.
na Mungu mwenye nguvu ambaye aliweza kuchukua nchi toka kwa mtu mwingine na kuwapa wao. Amina.
As a true prophet.
Huyo alikuwa nabii wa kweli,
He was anointed.
And he was the voice of God to them people.
Alikuwa amepakwa mafuta na alikuwa sauti ya Mungu kwa hao watu.
He spoke that it must be so because they were in trouble.
Alinena kwamba lazima iwe hivyo kwa sababu wao walikuwa katika shindano.
These Midianites and Amorites and so forth that all come over and eat up all their land.
Hao Wamidiani na Waamori na kadhalika wote walikuwa wamekuja na kula nchi yao yote.
And so the enemy had challenged, and he must be met.
Na kwa hiyo adui amemkabili na lazima ukabiliwe.
Their armies couldn't do it. And their priests couldn't do it. And their churches couldn't do it.
Majeshi yao hayakuweza kufanya hivyo, na makasisi wao hawakuweza kufanya hivyo, na makanisa yao hayangeweza kufanya hivyo.
So it took the Word of God to meet his challenge.
Kwa hiyo ilihitaji neno la Mungu kumkabili.
The enemy speaks today.
Adui hunena leo.
The enemy tries to say that the days of miracles is past,
Adui hujaribu kusema kwamba siku za miujiza zimepita,
that there is no such a thing as the baptism of the Holy Spirit.
kwamba hakuna kitu kama ubatizo wa Roho Mtakatifu,
This is only emotion. It's only a workup.
na huu ni mshtuko tu, ni kujifanya tu.
So the enemy has challenged, and his challenge must be met.
Kwa hiyo adui amekaidi, na ukaidi wake lazima ukabiliwe.
The only way we can meet the challenge of the day, when the denominations call the people away and put them in this organization, that organization,
Njia pekee tuwezavyo kukabili shindano la siku hii, wakati madhehebu wanapowaita watu watoke na kuwaweka katika madhehebu haya, madhehebu yale,
let them women cut their hair and wear makeup, and men of all kinds of lives live as trustees and deacons and pastors in the church.
huwaachilia wanawake wakate nywele zao na kujipaka vipodozi, na wanaume maisha ya kila namna, na kuishi kama wadhamini na mashemasi na wachungaji kanisani,
Because they got some PhD or LLD is a requirement.
kwa sababu kuwa na PhD au LLD ndiyo masharti.
Jesus never did require a man to have that.
Yesu kamwe hakutaka mtu kuwa na hiyo.
Jesus' requirement was, wait in the city of Jerusalem until you're endued with power from on high. Then you are a witness to me.
Sharti ya Yesu ilikuwa ngojeni katika mji wa Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uwezo toka juu, ndipo ninyi ni mashahidi wangu.
That meets his challenge. That met the enemy's challenge.
Hilo ukabili shindano lake. Hilo lilikabili shindano la adui.
That met it in that day. It'll meet it in this day.
Hilo lilikabili katika siku ile, litalikabili katika siku hii.
Now, I want you to notice, in 7 to 10, we see the prophet coming.
Sasa nawatakeni mwangalie katika 7 hadi 10, twaona nabii akija.
From 1 to 7, we see the people falling away.
Toka 1 hadi 7 twaona watu wakianguka.
And from 7 to 10, we see the prophet coming and giving the people the remedy.
Na kutoka 7 hadi 10 twaona nabii akija na kuwapa watu dawa.
Notice, we don't know where he come from.
Angalia, hatujui alikotokea.
It never said there was a man, a Pharisee who had been a priest for a while.
Hakusema kulikuwa na mtu Farisayo ambaye kwa muda alikuwa kuhani.
It never give his backgrounds.
Kama maisha yake hayakuelezewa,
Them prophets, they rise up from nowhere.
au manabii huinuka toka pasipojulikana.
Look at Elijah. Elijah was the last and the sixth of the great prophets, of the mighty prophets.
Mwangalie Elija. Eliya alikuwa wa mwisho na wa sita wa manabii wakuu.
wa manabii wenye nguvu.
What we know about his background is nothing.
Hatujui kitu kuhusu maisha yake.
We don't know what school he went to. We don't know what kind of a family he was out of.
Hatujui shule aliyosomea, hatujui alitoka katika familia ya namna gani.
The only thing we know that God was with him.
Kitu pekee tujuacho kwamba Mungu alikuwa pamoja naye,
And he come forth and he left just about as mysterious as he come forth.
na akatoka naye akaondoka kwa kiajabu ajabu kama alivyokuja.
He come out of the wilderness from nowhere and went back in the wilderness and caught up in a chariot of wind and took up into the heavens of fire.
Alitoka nyikani kutoka pasipojulikana na akarudi nyikani na akapanda gari la upepo akapelekwa mbinguni kwa moto.
Come mysteriously and he left mysteriously.
Alikuja kiajabu na akaondoka kiajabu.
He had no theological backgrounds.
Hakuwa na msingi ya kitheolojia.
We don't know where he come from, who his father was, who his mother was, who his brothers and sisters was.
Hatujui alitoka wapi, baba yake alikuwa nani, mama yake alikuwa ni nani, ndugu zake na maumbu zake walikuwa akina nani.
The only thing we know, he was a man of God.